Na taarifa zako ninazo. Sasa endelea kufanya ujinga. Nitadili na wewe. Na ukae hapo upigwe na jua siku nzima ndio utakuja kuwa na adabu. Mbuzi wewe.
Wewe.
Shikamoo mwalimu.
Wewe ni nani? Na unatafuta nini hapa?
Naitwa Evelyn. Ni mwanafunzi wako, pia ni jirani yako. Naishi hapo mtaa wa pili.
Unatafuta nini mlangoni kwangu?
Samahani mwalimu. Kuna jambo nimekuja kushirikisha na nilikuwa nimekaa sana kichwani kwangu. Nikaona sio mbaya nije nikwambie kuhusu mwenendo wako pale shuleni.
Mwenendo upi huo?
Najua mwalimu itakuwa ngumu sana kunielewa. Hiki kitu kimekaa sana kichwani kwangu kwa muda mrefu. Nikaamua nifuatilie unapoishi. Nikagundua unaishi hapa. Nikaona sio mbaya nije nikwambie. Mwalimu, kipindi tunafunga shule kuna baadhi ya mazungumzo niliyasikia kwa wanafunzi wenzangu. Nikaona sio vibaya nije nikwambie na nikushirikishe hayo mazungumzo ambayo nimeyasikia kwa wanafunzi wenzangu.
Hey, Kendi, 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 Kendi. Njoo. Mwenzako sijaelewa nini kule kinaendelea.
Kwa nini?
Na kitu sijakielewa.
Ah, yule mwalimu wa history yule sinamjua?
Eh.
Amesema sijui mbaki, sijui mefeli. Kwani umepata ngapi history?
Sijui tatu ile.
Hii tatu. Basi upo kwenye list, usijihesabie kabisa kwenda nyumbani.
Ah, mwanangu sio poa.
Hii sio poa kuhusu nini?
Ah, mimi nabakije babu.
Yaani unabaki. Alafu kichonishangaza unajua nini? Kambakisha hadi yule Malkia Shani yule.
Shani. Ule mchawi yule.
Hadi Buda.
Ameisha huyu mwalimu.
Yaani mapema, ndio yule kashaisha.
Sasa hapa cha kufanya, ka stand by na lako la mbilani. Maana huyu mwalimu shona hata mwaka malizi.
Nitakaa nayo tu.
Sio umenielewa?
Maana nishaona tayari.
Ah, dada tosepe.
Sasa hayo mazungumzo yana ubaya gani?
Mwalimu, najua itakuwa ngumu sana kunielewa. Ila baadhi ya wanafunzi uliowabakiza pale shuleni, mmoja wa wanafunzi ni hatari sana, pia ni mchawi na anaogopwa sana pale shuleni. Shani.
Sawa. Unaweza kwenda.
Mwalimu, mbona sijakuelewa? Hata mimi kuongea maneno haya pia nipo hatarini.
Sasa
Salama.
kuna nini huko?
Kuna msiba hapo mtaa wa kati.
Shoga, basi ngoja nikachukue sufuria, unajua tena kule.
Sawa, haina shida.
Umesema kuna msiba?
Ndiyo, kuna msiba. Kuna mtoto wa jirani yetu ni mwanafunzi. Anaitwa Evelyn. Amefariki, maskini ya Mungu. Alikuwa bado ni binti mdogo sana.
Evelyn mwanafunzi?
Amefariki.
Labda chanzo cha kifo chake?
Chanzo chake tunakijua, lakini kukisema ni ngumu sana kakaangu.
Baadhi ya wanafunzi uliowabakiza pale shuleni, mmoja wa wanafunzi ni hatari sana, pia ni mchawi na anaogopwa sana pale shuleni. Shani. Mwalimu, mbona sijakuelewa? Hata mimi kuongea maneno haya pia nipo hatarini.
Labda chanzo cha kifo chake?
Chanzo chake tunakijua, lakini kukisema ni ngumu sana kakaangu.
Samahani sana kwa usumbufu mwalimu. Mimi nimekuita hapa kwa dhumuni moja tu. Mwalimu, mimi mwenzio nakupenda. Nimeshindwa kuzuia hisia zangu kwako. Macho yangu yalikuwa yamekutazama wewe muda wote. Pua yangu ikikunusa wewe muda wote. Ngozi yangu ikikuhisi wewe muda wote. Ilibaki ulimi wangu tu kukuonja wewe. Nakupenda mwalimu. Please.